Na ananuka mpaka amenitolea hamu ya kula.
Zulfa, njoo hapa.
Naam baba.
Familia yangu, huyu kijana anaitwa Brighton, na kuanzia leo atakuwa mmoja wa hii familia.
Eti nini baba?
Tulia mwanangu.
Ni sawa wanangu?
Sawa baba.
Karibu kiti kijana wangu.
Baba naye hata sijui ana shida gani.
Alitoka nywele si. Alitoka ngapi ngapi hizi selfie?
Mage Zulfa, mbona Zulfa ananikosea heshima mbele ya mandugu zake?
Naam. Samahani sana kama nitakuwa nakukosea mume wangu. Hivi mbona walalamika kuhusu watoto wako na mwenyewe ushawafundisha maisha haya haya? Haya, mimi sijawafundisha maisha hayo, lakini ukae kujua mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ah. Zulfa! Zulfa!
Naam baba.
Hem, njoo hapa. Zulfa mwanangu, unatoa wapi ujasiri wa kunisonya mimi babako mbele ya mandugu zako?
Naam baba. Sijakusonya wewe baba, nimemsonya yule kijana.
Zulfa mwanangu, sijapenda tukio kama hilo.
Baba, lakini yule kijana sijampenda, ananuka, ananuka, ananuka. Baba, tutaishije na mtu ambaye hatumjui?
Zulfa mwanangu, acha kuwa na mawazo ya kesho. Yule ni kijana kama yule ndugu yenu, na nafsi yangu na roho yangu imemkubali. Ni sawa mwanangu?
Sawa baba.
Brownie! Brownie!
Naam baba.
Hebu njoo.
Naam baba.
Chukua yule kaka ukamwonyeshe chumba chake.
Sawa baba. Kuanzia leo hiki ndio kitakuwa chumba chako.
Hivi mama, una uhakika gani na huyu kijana mwenye baba amemleta hapa nyumbani?
Kweli mama, maana unaona kuna vitu havitakuwa sawa.
Hapana wanangu, wala msiyawaze ya kesho. Najua tabia hazifichiki. Kadri tunavyoishi tutajua tu tabia zake. Sawa wanangu?
Sawa mama.
Ah, na umependeza mwanangu.
Asante mama.
Karibu sana.
Yes.
Mwanangu, usikae hapa. Kaa hapa kwa kiti.
Asante mama. Mama, asante sana kunishukuru kuishi hapa nyumbani. Maana nimezunguka sana, nimehangaika sana. Lakini Mungu amenileta sasa. Nashukuru sana.
Usijali mwanangu, karibu nyumbani. Jisikie uko huru.
Asante mama.
Damaris. Damaris.
Naam mama.
Njoo.
Naam mama.
Naomba mlete chakula mwenzako.
Sawa mama.
Sana baba, mtu hata hajui kamtoa wapi na kamleta hapa nyumbani.
Na je, akiwa mtu mbaya siku moja akija kutudhuru humu ndani?
Sema we dada, ila sijui kama atawaitoka kwa hii nyumba.
Lakini hatuna budi, wazazi tayari washamkubali.
Usijali dada, tutafanya maisha yake hapa ndani yakae kama jehanamu.
Huwa nakupendea hivyo tu dada.
Asante dada, si unajua tena. Hey, dada za wapi?
Shogangu, huu mguu kwako. Wa kwangu vipi? Mguu wa kwangu huu huu wa kwako au ushachanganyikiwa?
Si baba kaleta kijana nyumbani, yuanuka kweli kweli kama kamtoa jalalani.
Kamleta nyumbani wasemage?
Kibaya zaidi, anataka nimuite kaka wakati yeye mwenyewe anakaa kama mfanyikazi.
Kaka? Kaka. Alafu mwezaji ishi na mtu msiyemfahamu.
Ndio hapo nilisema, lakini hakuna aliyenisikiza hata mmoja.
Hivi babako ako sawa kweli au kasharogwa? Ila haina budi mkubaliane na uamuzi wa baba yenu, maana ndo akashasema.
Ha! Alivyonisinya hapo nyumbani huyo kijana.
Sawa shogangu, tupeleke dukani.
Sawa, acha nikupeleke.
Samahani dadangu.
Bila poa.
Mambo. Nilikuwa naomba kama unaweza nipa dakika zako 5 dadangu tuongee.
Bila shaka.
Oh, asante dadangu. Mimi naitwa Ben, unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Ah, una jina nzuri.
Asante.
Tena kiukweli una muonekano mzuri dadangu. Yaani unapendeza.
Asante.
Alafu unajua una tabasamu nzuri, unaweza kunipeleka pangoni. Ah, ulisema kutoka mtaa gani?
Ah, natoka Bukola Estate.
Oh, kule chini kule.
Ndio.
Oh, nakujua. Basi kama utojali, naomba namba yako ili tuongee zaidi kwa simu.
Bila shaka.
Penzi ni hadithi za siku nono, iwe kwenye furaha nyakati ngumu. Penzi ni maradhi nishikwe pumu, nimekupenda we
Asante dadangu. Ndio hii.
Haya.
Asante kwa heri.
baby jidumu, mengine tuyafanye tukiwarumu. Haki ya Mungu wala ukinidhurumu, Bombo Clat. Na nyonga ndumu oh, we.
Naja!
Wewe kwani hujui kazi yako wewe? Toka kitambo umeniweka tu hapa. Mimi si dadako na usinifananishe na hao madada zako huko nje nje. Nipishe huko.
Hai.
Hai.
Hivi jina lako nani?
Karembo.
Wow, jina tamu.
Asante.
Kwa kweli nimekuona kwa umbali umenivutia sana. Kwa kweli umependeza.
Kaka, samahani. Umeniona leo na umenipenda. Kivipi?
Ah,
Yaani mara yangu ya kwanza tuko na wewe umenipenda.
kwa kweli siwezi elezea, lakini roho ishapenda, huwezi jua roho ishapenda. So ningependa tu nisaidie namba yako ili tukapele kutia waya. Asante, nitakupatia waya kueleza hiyo.